Bwana Kisoda alikuwa na nia njema kwa upande wa familia ya Baba Karobo, yani kiufupi alihitaji kuona familia inakuwa na furaha kwa kuwaonesha utani kidogo ya kwamba mtoto wao ameweza kupotea. Sasa imekuwa ni tofauti kidogo kwa Mdoli. Mdoli ameonekana kukasirika na kitendo ambacho Kisoda amekifanya kumchukua mtoto wake bila kuwa na taarifa yoyote ile. Sasa moja kati ya vitu ambavyo anatakiwa kuvielewa hapo ni kwamba Kisoda amekasirika, yani kiufupi ni kwamba hajafurahia kwa sababu amekaripiwa na familia nzima kana kwamba hawajafurahia kitu ambacho amekifanya. Na siku zote tunatambua huruka ya watoto. Watoto ni watu ambao wanahitaji kuona ukiwasapoti kwa kila kitu wanachokifanya. Pamoja na kwamba Kisoda ana nguvu nyingi, lakini bado ni mtoto. Sasa subscribe kwenye channel hii hapa ya Anova Films, halafu tuende tukachambue kuhusiana na kile kinachoendelea kwa upande wa pili. Huku ni kwamba tumeweza kuona kabisa mwishoni mwa episodi hii, kwa mujibu wa taarifa ambazo Baba Karobo amemwambia Mdoli, ni kwamba daktari ambaye alihusika kumtibu aliyekuwa mke wake, yani Sonia, amemwambia kwamba anahitajika kumfanyia masaji. Sasa angalia jinsi Baba Karobo ama Baba Joani alivyokosa aibu, eti anamwambia kabisa mke wake mpya kwamba anahitajika kumkanda ama kumfanyia masaji mke wake wa zamani, yani mtalaka wake Sonia. Hiki ni kitu ambacho wanaume siku zote wanatakiwa kuwa makini, kwa sababu unaweza ukajikuta unafanya mambo mazuri kumbe ndo unaharibu. Yani unaweza ukaharibu ndoa yako kimchezo mchezo kama jinsi ambavyo Baba Karobo amefanya hapo. Sasa ingekuwa ni mwanamke mwingine sio Mdoli hapo, nafikiri kwamba kungekuwa na ugomvi mzito kabisa kwenye familia, kwa sababu huwezi ukamwambia mke wako mpya swala la kumfanyia masaji mke wako wa zamani ama mtalaka wako eti kisa ni mgonjwa. Sasa kuna vitu ambavyo tunatakiwa kuvielewa ni kwamba Sonia amebadilika. Ukijaribu kuangalia kwa sasa hivi, yani Sonia anaonekana kuwa mtakatifu sana, hata Baba Karobo pamoja na Mdoli wamekataa kabisa kumhofia kwa kitu chochote kile, yani hawaamini kwamba anaweza akaleta madhara kwenye familia yake. Na tukumbuke kwamba kwa sasa wana mtoto na maadui wengi wanaweza wakapitia kupitia mtoto, yani wanaweza akafanya ujinga wowote ule kupitia mtoto huyu hapa, kwa sababu ndo furaha ya hii familia kwa sasa. Tukumbuke pia kwa upande wa pili huku kwa mwanamke huyu mama yake mdogo na Mdoli aliweza kuingia hapa kwa lengo la kuja kumwangalia mtoto. Sasa hatujaelewa kwamba ana nia njema na hii familia kwa sababu alikuja na zawadi, na ukijaribu kuangalia episodi za hivi karibuni, watu ambao walikuwa wanafanya mambo mabaya wameonekana kuwa na mambo mema, yani wameonekana kuwa wema zaidi. Lakini siku zote wanasema kwamba huwezi ukajaji kitabu kwa kuangalia cover lake tu, lazima kuna kitu ambacho kinaweza kikawa kimejificha, kinahitaji kuweza kugundulika. Sasa ni kipi ambacho nimekuitia hapa unayeitazama binti yangu? Nikwambie tu kwamba hapa ndipo sehemu sahihi kabisa ambayo utapata uchambuzi wa kile kitu ambacho hukukielewa kwenye episode ambayo uliitazama. Sasa leo kama nilivyoweza kukwambia kwamba tutakuwa tunachambua mambo mawili. Jambo la kwanza ni kuhusiana na kile kinachoendelea kwa Mdoli pamoja na Baba Karobo kuhusiana na kumfanyia masaji mtalaka wake Baba Karobo, nikimaanisha kwamba Sonia. Bwana Sonia ameweza kuingia jumbani hapo moja kwa moja kwenye jengo la Mdoli kwa ajili ya kufanyiwa masaji. Nafikiri ndio kitu ambacho kimeleta, inaonekana kabisa kwamba Sonia amezingatia. Nafikiri kwamba makosa ambayo yanafanyika ni huduma ambazo Baba Joani anazionyesha kwa sasa kwa binti ambaye anaitwa Sonia. Yani kifupi ni kwamba anamkea kuliko hata anavyojikea mwenyewe. Sasa ni kitu ambacho kinaweza kikamletea madhara baadaye, kwa sababu kitamfanya Sonia azidi kujiweka karibu zaidi, kwa sababu tumeweza kuona si muda mrefu Baba Joani alituma 100,000 kwa ajili ya matumizi ya kawaida madogo madogo. Sasa swala hili hapa linazidi kumfanya Sonia aamini kabisa kwamba huenda bado Baba Joani ana chembe chembe ya upendo kwenye moyo wake kumhusu yeye. Sasa anakosea kwa sababu Baba Joani anafanya hivyo kwa sababu ya shinikizo la mke wake Mdoli, yani anamwambia kwamba ahakikishe anamsaidia Sonia anakaa katika hali sawa. Sasa hii hapa itaweza kumfanya Sonia atamani zaidi kuishi na Baba Karobo, yani itamfanya zaidi ajute kwa nini aliachana na Baba Karobo. Sasa hayo ni mawazo yangu, lakini upande wa pili nimejaribu kupitia comment za watu mbalimbali, wanasema kwamba Sonia kwa sasa hivi hana mpango kabisa na Baba Karobo, yani hana mpango wa kumharibia Mdoli kwa sababu kwa sasa amebadilika kabisa. Ni kwa nini wamesema hivyo? Nilijaribu kumuuliza mmojawapo aliye comment akaniambia kwamba nitazame baadhi ya klipu ambayo ilimuonyesha Sonia akiwa na rafiki yake akishawishiwa ya kwamba anatakiwa kuongeza juhudi ili aweze kumpata Baba Karobo, lakini reaction ya Sonia alionekana kupuuzia maneno ambayo alikuwa akiambiwa na rafiki yake, japokuwa hakuongea. Na mimi naweza nikakubaliana naye kwa upande mwingine ya kwamba Sonia huenda amebadilika, yani amekuwa mtakatifu kwa sababu tayari watu walishampiga kwenye Mishono. Ukijaribu kuangalia hapa kuna kitu ambacho wanakiita karma. Hapo mwanzo aliyekuwa akitembelea miguu minne alikuwa ni Baba Joan, sasa hivi imemrudia yeye mama nani? Mama Karobo, yani Sonia, yeye ndo anayetembelea miguu minne kwa sasa. Angalia jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu anajua kucheza na mzunguko wa watu hapa duniani. Ni kwamba ukimfanyia mtu ubaya ama ukimcheka mtu kwa kile ambacho anakipitia, maybe hata wewe hicho kitu ambacho anakipitia ambacho sio chema kwa upande wake utakuja kukipitia hata wewe. Hiyo ndo karma ambayo ililetwa na wenyewe hapo ambao walikuja kutuletea tafsiri halisi ya neno karma, ya kwamba kikimtokea mtu fulani hivi na wewe ukakifurahia hicho kitu, yani hicho kitu kama ni kibaya mtu anacho, basi na wewe tambua kwamba kuna siku utakuja kukipitia au kitakuja kukipitia. Sasa pia hapo ndo ambapo utatakiwa kuelewa ya kwamba Baba Karobo pia kuna namna anatakiwa kujiheshimu kwa sababu yuko kwenye ndoa mpya, yani kuna mipaka anatakiwa kuiweka upande wa pili kwa mwanamke aliyekuwa mke wake zamani, kwa sababu kuna namna ambavyo anaweza akasababisha ugomvi mzito kwa upande wake yeye pamoja na Mdoli kuhusiana na hiki kitendo ambacho kinaendelea kwa sasa, na wengi watakuwa wana shauku ya kuona episode inayofuata ni kipi ambacho kinakwenda kutokea hapo, kwa sababu tumeona Sonia amekuja moja kwa moja kwenye jumba la Baba Karobo ama Baba Joan, na hisi ni kwa sababu ile ambayo Mdoli alikuwa akimuonya Baba Joan kuhusiana na kumfanyia masaji mke wake wa zamani, yani Sonia. Sasa wengi wanataka kufahamu ni kwamba kilichomleta Sonia ni kwa ajili ya kufanyiwa masaji ili mwili wake uweze kukaa sawa, au ni kipi ambacho kimemleta hapo? Nafikiri kwamba hicho ndo kitu ambacho kitakuwa kimemleta, lakini lazima atagaili kwa sababu nafikiri amesikia mazungumzo ambayo Mdoli alikuwa akimuonya mme wake Baba Joan kwamba hatakiwi kufanya.